Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kazi moja, kusherehekea ushirikiano kati ya Sweden na Tanzania kwa muda mrefu, kwa miaka 60 sasa. Kama mnavyofahamu, ushirikiano huu umeanza muda mrefu, na kwenye sekta yetu ya nishati Sweden wamekuwa karibu na sisi sana kutusaidia. Kwa mfano, mradi wa ujazilizi Sweden wametupa bilioni 142. Tumeunganisha vitongoji 1328 na tumeunganisha wateja 101,000 ambao ni matokeo ya msaada kutoka kwa Sweden. Aidha, wametupa fedha kwa ajili ya kuunganisha vijiji 151, jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 52. Hizi si fedha ndogo, ni fedha nyingi. Tumekarabati kule Hale kwenye chanzo chetu megawati 21. Hii nayo ni mchango kutoka kwa Sweden. Kwa hiyo kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Sweden, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwapa ushirikiano serikali ya Sweden. Tunapongeza sana Scania kwa kuja na teknolojia mpya ya kutumia taka kuzigeuza kuwa nishati ya kuendeshea magari na mitambo. Imani yetu ni kwamba taka tunazozizalisha hapa nchini na sisi ni lazima tuzigeuze kuwa nishati ili ziweze kutusaidia, moja, kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu tutapunguza kiasi cha uchafuzi, lakini vile vile tutazifanya hizo taka ziwe na maana zaidi. Kwa hiyo mnikubalie tuungane wote kuwapongeza serikali ya Sweden kupitia balozi wetu kwa ushirikiano wao mkubwa wanaofanya na serikali ya Tanzania. Kwa upande wa sisi tulioko serikalini, naomba tutumie fursa ya misaada, mikopo tunayoipata vizuri, ili wanaotupa misaada kesho waone sababu ya kuendelea kutukopesha ama kutupa hiyo misaada. Lakini wakati huo huo tukiangalia namna bora zaidi ya kujenga uwezo wetu wa ndani wa kuendesha mambo yetu, hasa kwenye sekta yetu ya nishati.
We have the possibility to offer a partnership for export of complete biogas system solutions, including transport. CO2 reductions for biogas can even be over 100% from system perspective, since it reduces carbon emissions across the entire fuel value, from production to the tailpipe actually, and also contributes to circular economy by closing waste loops, reducing landfills, creating local jobs, reclaiming valuable land, and bringing nutrition back to the soil in form of biofertilizers.
Tunapozungumza mafanikio ambayo yamepatikana leo, tunaenda kupeleka umeme kwenye vijiji vyote, vitongoji karibu ya nusu ya nchi vimeshafikishiwa na umeme. Access to electricity imeongezeka mpaka 70%. Hatuwezi kutaja maendeleo hayo bila ya kutambua mchango mkubwa wa serikali ya Sweden. Na mimi kwa niaba ya Wakala Nishati ninawashukuru sana Mheshimiwa Balozi na timu yake pamoja na serikali ya Sweden kwa ujumla kwa support kubwa iliyotupa, na tunaendelea kuwasihi na kuwaomba waendelee kushirikiana na sisi ili kuhakikisha kwamba na nishati nyingine ikiwepo ya kupikia inafika maeneo ya vijijini.
Na hii gari yetu ambayo inaweza kutumia biogas kama inaweza kuwa produced out of the waste, lakini pia vile vile inatumia CNG pasipo kubadilisha kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ni habari njema. Kitu ambacho kwa nini tunaongea sana biogas ni kwa sababu ni rahisi kutengeneza. Vijiji vingi na vituo vingi, let's say labda unataka kutengeneza biogas Tabora, unaweza kuitengeneza, unaweza kutengeneza Mwanza, unatengeneza. Haihitaji investment kubwa kama ilivyokuwa CNG ambayo labda unataka kuweka pipes, labda unaweka vitu vingine.
Biogas ni rahisi zaidi na magari kama haya ya gesi yote, hata kama mtu ana la kwake binafsi lakini anatumia CNG, still anaweza kuweka biogas na akazidi kuendelea. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri, ni teknolojia mpya. Leo hii tumekuja na wataalamu wetu pia kuendelea kuhamasisha na kuendelea kutoa elimu hiyo hapa Tanzania.